Zanguni wananchi wa kata ya Mahembe, tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali. Tuendelee kusimamia ipasavyo majukumu na miradi tunayoletewa na serikali. Waheshimiwa sana wananchi, baada ya kumzungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nizungumzie yafuatayo. Naanza kwa wananchi wote wa kata ya Mahembe. Kumekuwa na tabia za wananchi kuchukuliwa viparata vyenu. Wanakuja watu majumbani, wanawadanganya kwa pesa, wanachukua viparata vya wapiga kura, wanasema watawaletea viparata hivyo, hamvipati tena. Ndugu zanguni, naomba niseme kuanzia sasa, yeyote aliyechukuliwa kiparata chake, ninaomba aje aniambie alichukuliwa kiparata chake na nani. Nitatoa taarifa katika vyombo vya serikali ili mpate haki ya kupiga kura kumchagua rais, mbunge na diwani. Sijawahi kusema nimeleta mradi wowote. Miradi inayotekelezwa ndani ya kata ya Mahembe ni miradi ya serikali. Mahembe oye! Lakini ili mradi upatikane, lazima kiongozi husika unachukua changamoto kupitia vikao. Ndugu zanguni, haya halmashauri imejengwa, halmashauri ya wilaya kwa pesa za Kitanzania bilioni 3 na milioni 500. Lakini wale waliokuwa wanazuia ndio wameenda kujenga maduka. Uongo kweli? Naomba tu niwaambie ndugu zangu wananchi wa Mahembe, ule ujenzi wa hospitali ya wilaya mpaka sasa umeshagharimu bilioni 2 na milioni 700. Mahembe oye! Yote ni kazi ya serikali. Kazi ya mamisho ni kufuatilia na kuchochea maendeleo. Mahembe oye! Tunakupanga ni kuchagua. Leo nataka niwashauri, chagueni viongozi wenye utashi na utayari wa kuwatumikia wananchi. Msichague viongozi ambao wapo kimaslahi. Lakini nilipoingia madarakani nikaambia wananchi wa Chakabwimba, kwa sababu kilio chenu mnataka daraja, mimi kama kiongozi mmeniamini na mimi nitajitahidi kupambana kuiomba serikali, kuomba wafadhili ili tupate daraja Chakabwimba. Ndugu zanguni wananchi wa kata ya Mahembe, niliwafuata watu wa halmashauri kupitia TARURA. Watu wa TARURA wakaniunganisha na wale wazungu wa Enabel. Wale wazungu wa Enabel nikawaomba, nikamwambia na changamoto katika kijiji cha Chakabwimba. Mahembe oye! Wakati wazungu wale wanakuja, nilishirikisha serikali ya kijiji cha Chakabwimba, nilishirikisha serikali ya kijiji cha Kabanga. Tulifanya mzunguko kwa mto Kaseke, kuanzia Kabanga tunatembea pori kwa pori mpaka Chakabwimba. Mahembe oye! Ndugu zanguni, baada ya kutembea pori kwa pori mpaka Chakabwimba, tukapata eneo zuri la kujenga kivuko. Niwashukuru sana wananchi wa Chakabwimba. Wananchi wa Chakabwimba walisimama imara. Wananchi wa Chakabwimba walipambana usiku na mchana kusomba mawe. Wafadhili wa Enabel wakatuwezesha mifuko ya simenti, nondo na kadhalika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.